Karibu sana.
Asante sana.
Okay, labda unawaambiaje kuhusiana na hiyo show yako na vitu kama hivyo kupitia DSTV?
Okay, so kama watu walikuwa wanaifahamu, mwanzo kabla tujaenda kwenye DSTV tulikuwa tumeshafanya episode 55 ambazo zilikuwa zinaruka kwenye local television. Lakini baada ya hapo tumesign mkataba mpya na DSTV kwa ajili ya kupeleka kipindi hiki katika channel ya kwao, katika hicho
Zigo kama lote, kifurushi.
Zigo kama lote.
hicho kifurushi ya ambacho kina vipindi vingi vya nyumbani. Nafikiri DSTV wameamua kurudisha nyumbani na
Ndio.
Kabisa.
kutuwezesha sisi wa nyumbani kuonekana mbali zaidi.
Ndio.
Kimataifa.
Kimataifa kama Simba hivi, si unajua?
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo tumeanza upya, tumeshafanya episode 4 tayari zimeshaenda kwenye television. Alhamisi hii episode ya 5 itaenda ambayo inamhusisha mbunge wa zamani wa Kigoma mjini Mheshimiwa Zitto Kabwe.
Zitto Kabwe.
Yeah, atakuwepo.
Okay.
Na tumesha rekodi vipindi kama 8, na tutaendelea kurekodi mpaka siku ambayo tutasema basi sasa inatosha.
Okay. Salama na ile na anayefuata ni mgeni ambaye unakuwa naye ndani ya studio, si ndio maana yake?
Ndio, ndio.
Okay, na haichagui ni mgeni wa design gani?
Hapana kwa kweli.
Okay.
Yeah.
Maudhui ya kipindi chako hasa inalenga watu gani na kujua nini hasa kupitia DSTV?
Safi kabisa ndugu mtangazaji. Sasa basically sisi ambacho tunajaribu kufanya ni kuwafanya watu wawafahamu watu ambao wanawapenda kwa kiwango kikubwa zaidi, kujua struggle zao, kitu gani wamepitia. Sisi tunataka kuinspire.
Ndio.
Mtu akikuona hapo umekaa leo umevaa miwani yako na lipstick nzuri unanukia, anaweza kaa na kuchukulia poa.
Ndio.
Hajui vitu gani ambavyo ulipitia katika maisha yako ambavyo vimekufanya uwe umekaa kwenye hiko kiti.
Kabisa, kabisa. Ndio.
Na mara nyingi watu wanakuwa sio wa kweli. Au wanazungumzia vitu tu rasha rasha kama brush, wanapaka koti ya kwanza. Hawazungumzii kwa ukweli zaidi.
Ndio.
Sasa unapomkaribisha mtu chakula akiwa anakula chakula kizuri, inakuwa rahisi sana kwa mtu kuweza kuongea. Kuna
Sawa sawa.
Anafunguka.
episode moja nimefanya na TID bado haijaenda. I think itakuwa moja kati ya episode nzuri sana. Kwa hiyo hiyo ndo nia na madhumuni yetu, kuwafanya watu wawe comfortable kuongea, kwa sababu Watanzania kama milioni 49 50 wanataka kujua vitu kuhusu wewe. Na wangependa kujua, kukufahamu zaidi. Pale ambapo wewe ulikwama na yeye pengine ndo yuko kwenye hiyo sehemu sasa hivi, lakini akikusikia wewe kwamba uliweza kupita kwa spidi nzuri tu, na yeye vile vile atataka kupita, wataamini kwamba atapita na mwisho wa siku ataweza kupita.
Sawa sawa. Salama, umekuwa mpole.
Nimekunywa maji mengi.